Karibu katika vipindi vyetu vya ndoa na mahusiano ili tupate kujifunza zaidi. Leo tunaenda kuangalia ama kutupia jicho jambo ambalo muhimu sana katika mustakabali mzima wa maisha yetu, hasa hususan katika masuala ya ndoa. Ni yupi mwanamume wa kweli? Hili swali unaweza ukawa unajiuliza wewe mwanamke, ni yupi mwanamume wa kweli? Wanawake wengi wamekuwa wakijiuliza swali hili, lakini wanakosa majibu wakati mwingine. Sasa leo mwalimu wako nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki, na kwenda kukuelimisha kutaka kumjua mwanamume wa kweli, unatakiwa ufanye nini? Kwanza tumtambue mwanamume wa kweli ni yupi. Mwanamume wa kweli ni yule ambaye hamuumizi mwanamke. Huyu tunasema ni mwanamume wa kweli. Yaani mwanamume wa kweli, narudia, ni mwanamume ambaye hamuumizi kamwe mwanamke. Huyu ndiye mwanamume wa kweli. Mwanamume wa kweli anatambua fika kabisa kwamba mwanamke anatokana na mwanamume. Yaani mwanamke ameumbwa kutoka katika ubavu wa kushoto wa mwanamume. Kwa hiyo mwanamume wa kweli hili kwanza analitambua kwamba mwanamke ametoka ubavu wa kushoto. Hivyo kwa kutambua hivyo tu tayari anajua fika kabisa kwamba mwanamke lazima awe dhaifu zaidi yake, kwa sababu yeye ni ambaye amemtoa ubavu wa kushoto na yeye ndiye mwanamume wa kweli ambaye anahakikisha kwamba hamuumizi yule ambaye ametoka katika ubavu wake wa kushoto. Mwanamume wa kweli tumesema kamwe hamuumizi mwanamke. Mwanamume wa kweli anatambua. Mwanamume ambaye wa kweli kabisa hawezi kumliza mwanamke. Yaani a real man does not make a woman cry. Yaani mwanamume wa kweli hawezi kabisa kumfanya mwanamke alie, kwa sababu anatambua nafasi ya mwanamke na anatambua nafasi yake. Kwa sababu chozi la mwanamke ni chozi ambalo linahesabiwa na Mungu, hususan katika swala la ndoa na mahusiano ambapo tunaelekea kwenye mafanikio ya ndoa. Chozi la mwanamke ni chozi ambalo linahesabiwa na Mungu, na chozi hili ni baya kweli kweli, kwa sababu chozi hili asili yake hutoka ndani ya moyo. Sasa mwanamume wa kweli hivi vyote hivi huvitambua kabisa kwamba mwanamke hahitaji kuumizwa, mwanamke hahitaji kulizwa, mwanamke anahitaji kushikwa mkono, mwanamke anahitaji kulindwa, mwanamke anahitaji kuthaminiwa, mwanamke anahitaji kuhurumiwa, mwanamke anahitaji kupendwa, na mwanamke anahitaji kuhifadhiwa upendo wake. Huyu ndiye mwanamume ambaye wa kweli anatambua thamani, anatambua umuhimu, anatambua upendo, anatambua mwanamke anatokana na nini. Kwa kawaida watu wengi huwa hatujui. Leo sasa nataka nikufafanulie na uelewe vizuri. Tunapokwenda katika masuala mazima ya mahusiano ya kimapenzi, unajua mwanamke mapenzi kwake ni maisha. Yaani mwanamke mapenzi kwake ni maisha kiujumla. Wakati mwanamume mapenzi kwake ni kiburudisho tu, yaani ni furaha tu, ni burudani tu. Lakini asilimia chache sana ndiyo huingiza mapenzi katika maisha. Sasa hawa ni watu wawili tofauti. Mwanamume yeye kwake mapenzi ni furaha, ni burudani, ni starehe kwa upande wake. Yaani mwanamume kwake mapenzi ni starehe, lakini mwanamke yeye kwake mapenzi ni maisha.
Sasa tuelewane vizuri hapa. Ni nani mwanamume wa kweli? Mwanamume wa kweli ni yule ambaye anakuwa na mwanamke, anatambua kwamba mwanamke huyu ambaye naenda naye katika mapenzi ama naenda naye katika ndoa, huyu kwake mapenzi ni maisha na sio furaha ama sio starehe kama ilivyo kwangu mimi. Kwa maana ukimuumiza huyu umeumiza maisha yake, ukimuumiza huyu umeumiza future yake, ukimuumiza huyu umeumiza familia yake, ukimuumiza huyu umeumiza kila kilicho katika mwili wake, kwa sababu yeye amewekeza mapenzi, amewekeza upendo wake, amewekeza ndoa yake kwa ajili ya maisha yake. Wakati huo mwanamume kwake ni starehe tu, ambaye ana uwezo akafanya kokote hilo, lakini mwanamume wa kweli anatambua kwamba mapenzi ni maisha kwa mwanamke, hivyo lazima ayashike kwa mikono miwili, ayalinde, ayapeleke mpaka yatakapofikia. Sasa hapa ndipo sababu inayosababisha watu wengi katika maisha tunayumba, kwa sababu hatutambui mapenzi kwa mwanamke ni kitu gani. Ili tuwe wanamume wa kweli, ni wanamume ambao tunatakiwa tutambue kwamba mwanamke haumizwi, lakini pia mwanamke kwake mapenzi ni maisha. Kwa nini tunasema mwanamke kwake mapenzi ni maisha? Kwa mfano, naweza nikakutolea mfano mdogo tu ambao unaweza ukakusaidia. Mwanamke anaweza akasoma kutoka form 1 mpaka form 4. Akasoma vizuri tu. Baada atakapofika form 5 akajiingiza katika mahusiano ya kimapenzi mawili. Anaweza akajiingiza katika mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi mwenzie, ama anaweza akajiingiza katika mahusiano ya kimapenzi na mtu baki, mtu wa nje. Lakini mara nyingi wanawake, hususan wale ambao wanasoma, hujiingiza katika mahusiano ya kimapenzi na watu binafsi, kwa sababu wanaamini wale watu wa nje ni watu ambao wanamiliki kipato, wana kazi nzuri na wanawalaghai kwa ajili ya kujihusisha kimapenzi. Sasa mwanamke yeye mara nyingi huamini kwa mwanamume. Yaani mwanamke anapokuwa na mwanamume yeye huamini vyote kabisa, kwa sababu yeye anaamini kabisa mwanamume hakosei. Na mwanamume yeye humfuata mwanafunzi huyo kwa ajili ya jambo letu lile starehe. Kwake ni starehe. Lakini mwanamke anafanya vile kwa sababu anajua kwamba huyu atanisupport kwanza masuala yangu ya shule, lakini pia atanisaidia shida zangu ndogo ndogo. Lakini ukiachana hata kama familia yangu inanisomesha, kuna vitu vidogo vidogo navihitaji, huyu atanisupport, lakini pia atanifikisha pale ambapo mimi nataka kufika. Utakuta wanaume wa aina hii hawaonyeshi kabisa kwamba tuko pale kwa ajili ya starehe. Wao wenyewe wanajionyesha kwamba tuko pale kwa ajili ya kupanga malengo na mwanafunzi yule. Na wakati mwingine hata hutumia lugha nzuri za kuwalaghai, za kuzungumza. Na kwa kuwa mwanamke anachukua muda sana kumtambua mwanamume wa kweli, basi humwamini moja kwa moja 100% kwa kusema kwamba huyu is a real man, ni mwanamume wa kweli. Basi utakuta msichana huyo anajiingiza katika mahusiano, kwa kuwa mwanamume kwake amefuata ni starehe, atafanya naye starehe. Mwishowe sasa inawezekana mwanamke yule akapata ujauzito akiwa yuko shuleni. Sasa wengi wao wakiona hali hii imeingia wakati yuko shuleni, wanaenda wakafanya abortion, wanaenda kutoa ujauzito ule kwa kuogopa kesi na mambo tofauti. Wakati huo mwanamke huyo ambaye tayari yuko na ujauzito akiwa yuko shuleni, kitakachomtokea kwanza kisaikolojia, tayari anaharibikiwa katika mfumo mzima wa ubongo wake, kwa sababu tayari ameshatoka katika mfumo wa maisha. Ndio maana nikakwambia mwanamke kwake mapenzi ni maisha. Kwa maana wewe mwanamume wa kweli unatakiwa umjue kwamba huyu Anachokifanya anafanya ni kwa ajili ya maisha. Kwa hiyo na wewe pia lazima uchunge maisha yake, kuhakikisha kwamba anakokwenda anafika safari yake. Sasa nani mchungaji? Wewe ndio unamswaga yeye kama ng'ombe. Kwa hiyo ukimwambia majani kale huku anakula, ukimwambia maji kunywa huku anakunywa, ukimwambia twende huku anakwenda. Hivyo wewe ndio unatakiwa uwe real man, uwe mwanamume wa kweli wa kutambua kwamba yule amejiingiza katika mahusiano na wewe, lakini lengo lake yeye kikubwa ni kutimiza maisha yake. Ingawa tofauti na wewe ambaye sio mwanamume wa kweli. Wewe kwako unaangalia ni starehe, umefanya cha kufanya, basi kwa kuwa hujaharibikiwa wewe, kwako si tatizo. Sasa utakuta wanaenda kwenye abortion, wanatoa ujauzito huo, na kwa bahati mbaya mara nyingi hutokea hivyo. Utakuta kule kwenye abortion kuna vitu viwili hutokea. Wakati mwingine vitu kama vitatu. Wakati mwingine hufanikiwa kutoka, lakini inaweza kumwathiri yule mwanamke, wakamtoa vibaya huko, kizazi chake kikafa kabisa, asije akapata watoto katika maisha yake. Lakini ukiacha hivyo, inaondoa uwezo wa yeye kufikiri zaidi, kwa sababu atakuwa yupo kwenye wakati mgumu sana wa kujiuguza mpaka atakapopona. Hivyo katika masomo yake hato concentrate kwa kiasi kile ambacho alikuwa ana concentrate kabla. Lakini ukiachana na hivyo, inaweza ikatokea akafanyiwa hiyo abortion, damu zikatoka nyingi, akafa. Sasa hapa ndipo nataka nikueleze. Hapo tayari mtoto wa watu yuko form 4, anaelekea form 5, amekwisha fariki. Lakini kilichomuua ni nini? Kilichomuua ni ujauzito ambao aliopewa na mwanamume ambaye si mwanamume wa kweli, ambaye hajui kwamba mwanamke kwake mapenzi ni maisha. Ameshakufa. Kwa hiyo familia yake imepata hasara na yeye mwenyewe pia amepata hasara. Kwa hili janamume ambalo si janamume la kweli, linakwenda linasaka wengine tuko, linafanya maisha yake. Kwa hiyo hapa ndipo kwenye kumtambua yupi mwanamume wa kweli. Mwanamume wa kweli kwanza kabisa hawezi kutembea na mwanafunzi, hata kama mwanafunzi ataonyesha dalili kiasi gani anamhitaji. Kwa sababu gani? Mwanamume wa kweli anaamini kabisa mwanafunzi maisha yake ni elimu. Atakapomaliza elimu ndipo atakuja kwenye maisha mengine. Sasa mwanamume wa kweli anakuwa na option mbili. Akiona amempenda mwanafunzi huyo atamsisitiza sana. Cha kwanza, hata kama in case ikitokea anaingia kwenye mahusiano naye, yeye ndo atakuwa wa kwanza kumprotect, wa kwanza kumlinda asiharibikiwe katika maisha yake kutokana na mapenzi. Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa mapenzi kwa mwanamke ni maisha. Kwa maana akiingia hovyo ataharibu maisha yake. Lakini huyu mwanamume pia atakuwa makini kiasi kikubwa sana kuhakikisha anamsisitiza juu ya elimu, anamsisitiza juu ya maisha, na wakati mwingine hata kumsapoti kwa kununulia vitabu kama wazazi wake hawana uwezo. Atajitahidi katika kila namna, ingawa si jambo sahihi kuwa na mahusiano wakati uko shuleni. Lakini huyu wa kweli, kwa kuwa anatambua future ya binadamu, future ya mwanamke ni nini, basi atakwenda naye hivyo na hatoruhusu sana starehe ya mapenzi kila wakati. Atampa muda kipindi cha mitihani awe anasoma. Mara nyingi wanaume wa kweli wa kiasi hiki humtumia mwenza wao huyu katika mahusiano, hususani katika kipindi cha likizo, na huwa makini kweli kweli kuhakikisha ana protect vile vitu vyote ambavyo vitakwenda kudhuru maisha yake. Huyu ndio mwanamume wa kweli. Lakini tukirudi katika ndoa zetu, mwanamume wa kweli ni yule mwanamume ambaye hataki aone hata siku moja mke wake anaumia kutokana na swala zima la kimapenzi. Kwa nini? Kwa sababu yeye kama mwanamume Anajua maumivu ya mwanamke. Na mwanamke kama ninavyosema kwamba mapenzi kwake ni maisha, maana mwanamke anapoingia ndani ya ndoa anakuwa tayari ameridhia na kuona sasa nipo katika maisha yangu. Nitakupa mfano. Wanawake wengi ambao bado hawajaolewa utakuta wakiwa majumbani kwao wanapoishi wanakuwa wana muonekano wa kawaida tu, lakini wengi watakapokuja kuingia katika ndoa tayari utaona kuna mabadiliko, aidha ya miili yao, nyuso zao, hata afya zao. Unajua kwa nini? Mwanamke hawe atakavyokuwa, lakini akiwa na ndoa, akiwa na mwanamume, yeye kwake ndiyo maisha. Kwa ndio maana nakuambia mwanamke kwake mapenzi ni maisha na sio starehe, wakati mwanamume kwake mapenzi ni starehe. Sasa mwanamume wa kweli anatambua hilo kwamba mwanamke kwake mapenzi ni maisha, hivyo atakapombughudhi kumuumiza moyo wake, ndipo ataumiza maisha yake. Atakapombughudhi kumliza, kuliona chozi lake, ndipo ambapo atakuwa ameumiza maisha yake. Kwa huyu ndiye mwanamume wa kweli ambaye anatambua na anajua kwamba mwanamke anakuwa ni mtu wa aina gani. Basi utakuta mwanamke amenenepa, anang'aa vizuri, anavaa vizuri, anaenjoy. Haijalishi kabla alikuwa na kazi yake au la, lakini baada ya ndoa tu anakuwa katika muonekano tofauti kabla hajaolewa, kwa sababu hapa anakuwa tayari amejihakikishia kwamba nipo ndani ya maisha. Hii ni katika ndoa zetu. Lakini mwanamke anapopata mwanamume wa kweli hujiachia, yani huzungumza kilichopo ndani ya moyo. Na wakati mwingine tunafeli kwa sababu hatuwatumii wanawake zetu katika fikra. Unajua, mwanamke wa kweli kabisa anayekupenda na wewe ni mwanamume wa kweli, basi mtakaa chini, mtapanga future yenu zaidi katika mwendelezo wa kufanikiwa. Basi mwanamke ambaye ameridhia na maisha yale, utakuta anakupa mawazo mazuri, lakini kwa kuwa wewe ndio kiongozi, utayachukua, utachakachua vizuri, yale ambayo yako mazuri utaendea na yale ambayo yako mabovu utayaacha. Lakini nikwambie tu mfano mzuri kwamba kwa nini nakwambia mwanamke mapenzi kwake ni maisha na wewe kwako ni starehe. Mwanamke anapokuwa na wewe anakufungulia njia nyingi sana za mafanikio, na ndio maana ukipima wanamume wengi ambao wanaoishi mabachera na wanamume ambao wameoa, wengi waliofanikiwa wameoa. Utajiuliza, kwa nini afanikiwa wakati ameoa? Ukioa, cha kwanza unakuwa makini sana. Lakini nani anakufanya uwe makini? Ni mwanamke, kwa sababu mwanamke hatokubali kuona wewe unatumia pesa ovyo. Tayari kutakuwa na ugomvi hapo. Na wewe kama hutaki kumuuzi, kwa maana yake utakuwa hutumii ovyo. Lakini katika watu ambao wanaweza kutunza pesa, mwanamke anaongoza. Mwanamke ni mtu ambaye anaweza kutunza pesa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mwanamke huyu ili atunze pesa na afanye maendeleo, lazima ampate mwanamume wa kweli. Kwa mwanamume wa kweli ni yule ambaye amuumizi mwanamke wake, anathamini uwepo wake, anajali mawazo yake, ampingi kwenye mawazo, ili anamrekebisha pale wazo linapokuwa sio sahihi. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo ndugu mpenzi msikilizaji, lazima ulijue hilo kwamba mwanamke ni mtu wa aina hiyo, kwamba mwanamke anahitaji kupata mwanamume wa kweli. Kwa hiyo mwanamume wa kweli, wewe unatakiwa utambue kwamba mwanamke kwake mapenzi ni maisha na si vinginevyo. Sasa katika hatua ambazo zitakufanya wewe mwanamume wa kweli kumfikisha pale ambapo mwanamke anataka kufika ni kuwa muwazi kwake. Unajua, wanamume wa kweli ni wawazi, wawazi kabisa. Wanaume wa kweli hawafichi kitu. Wanaume wa kweli hawaongopi ongopi kwa wake zao. Wanaume wa kweli husema kilicho sahihi. Utamkuta mwanamume wa kweli anamwambia tu mkewe, mke wangu, mwezi huu bwana biashara hazikuwa nzuri. Mke wangu, mwezi uliopita ule biashara zilikuwa safi sana, zidisha dua. Mke wangu, biashara mwezi huu hazikwenda sawa, zidisha dua. Ni mwanamume ambaye ni wa kweli kabisa, kwa sababu anajua kabisa mwanamke anafurahi sana akiona mume wake anafanikiwa, kwa sababu akili yake yeye, mafanikio ya familia ni mafanikio yao yote kwa pamoja. Huyu ni mwanamke ambaye anatambua uwepo wa mwanamume wa kweli katika nyumba yake. Sasa kinyume chake tunapata janamume ambalo si la kweli. Janamume ambalo si la kweli. Kwa nini nimelita janamume? Sio kwamba nimelita janamume kwa nia mbaya, hapana, ama najidhalilisha, hapana. Wanamume tusiokuwa wa kweli ni wengi sana kuliko wanamume wa kweli, na hapa ndipo wanawake wengi wanapofeli. Kumkabidhi moyo wako mtu ambaye si wa kweli kwako ni hatari sana, kwa sababu mwanamume wa kweli moyo wake huwa mtulivu. Mwanamume wa kweli anatambua wewe kwamba umefuata maisha, sio kuchezewa. Mwanamume wa kweli anajua umuhimu wako wewe, na mwanamume wa kweli anajua thamani yako. Sasa wanawake wengi wanafeli hapa. Mwanamke anaweza akakutana na mwanamume mara moja ama mara mbili tu akamwamini 100%, na hii ndio inasababisha masingo mami wengi sana. Utakuta anamzalisha mtoto mmoja, baada ya hapo vagrant, kila kitu akiendi sawa, mambo yanakwenda hovyo, hakuna kuelekezana, ni fosi na kupambana tu. Mwisho wa siku mwanamke anashindwa, anachia ngazi, anakwenda kutafuta mwanamume mwingine hivyo hivyo. Utakuta mama mmoja ana wanawake, ana watoto watatu, kila mtu na baba yake. Lakini sio kwamba ni plani yake, hapana. Huyu hajakutana na mwanamume wa kweli, amekutana na mijanamume ya hovyo hovyo ambayo yenyewe inahitaji starehe tu ya mapenzi. Basi ukisha drop tu hawana shida na wewe. Sasa mijanamume hii ambaye si ya kweli, mara nyingi ina vitu inafata kwa mwanamke. Nisikilize vizuri hapa, utapata funzo kubwa sana. Wanamume ambao si wa kweli hawa, mara nyingi kuna vitu wanavifata kwa mwanamke. Wanafata kitu gani? Mwanamume ambaye si wa kweli atafata umbo lako lilivyo, kwa maana yeye lengo lake ni starehe. Yeye anaangalia starehe kwako, kwa maana ulivyo wewe ndivyo atakavyokufuata ili apate kustareheka. Kama nilivyokuambia pale awali kwamba mwanamume kwake mapenzi ni starehe, lakini mwanamke kwake mapenzi ni maisha. Sasa jambo linakuja ni tofauti, kwamba wewe utaingia kwa mwanamume yule ni kama kufata maisha, lakini yeye atakuja kwako kwa ajili ya kufata umbo lako na kufanya starehe. Sasa nisikilize vizuri, hilo umbo uliopewa na Mwenyezi Mungu si umbo ambalo litadumu milele, ni umbo ambalo linabadilika badilika, linaweza likawa bora zaidi na wakati mwingine likatelemka. Sasa ombea katika kuishi kwenu, basi umbo lako libakie na liendelee kuwa hivyo hivyo. Lakini ikitokea Mungu amekupa mtihani, aidha wa kuumwa ama umepata matatizo mengine ambayo yameondosha kile ambacho yeye alichokifata kufanya starehe nacho, basi ujue huyu mwanamume ushamkosa. Hili ndio janamume la hovyo ambalo janamume si la kweli, kwamba yuko kwa ajili yako, kwa ajili ya shepu yako, yupo kwa ajili ya muonekano wako, yupo kwa ajili ya uzuri wako. Bi maana uzuri wako ukishaondoka, basi ujue mapema sana anatafuta kama yule ama kama wewe ulivyokuwa awali kwa ajili ya starehe zake. Maana huyu lengo lake ni starehe tu, si vinginevyo. Sasa wanawake wengi wanatumbukia kwa wanaume wa aina hii, na ndio maana wanapata tabu, na ndio maana wanapita katika shida nyingi sana. Lakini janamume ambalo pia bado lina ni si la kweli ni mwanamume ambaye hajali maumivu ya mwanamke. Yaani wewe ukiumia Yeye anaona kwake kawaida tu. Na ndio maana hupelekea hata wanawake wengi wengine walioingia sana katika mapenzi hata kujinyonga wakati mwingine, hata kunywa sumu, kwa sababu maumivu anayoyasikia yeye ni maumivu makali. Maumivu anayoyasikia yeye ni maumivu ambayo mazito, ambayo makubwa, ambayo yanamuumiza kwa kiasi kikubwa. Lakini yule ambaye amesababisha maumivu yale hajali, angalii, hatazami chochote, yeye anaona ni sawa tu, haumizwi na wala hajiandai kumuondoa katika hali ile. Kwa hiyo hapa ndipo mwanamke anafikia sasa hatua ya kuona sasa, da, ni bora nijinyonge, ni bora ninywe sumu, ni bora nijitie kisu, ni bora nifanye hiki na kile. Kwa hiyo hapa ndipo unatambua hili janamume si la kweli. Lakini wanawake wengi pia hukutana na wanaume wa aina hii ambao si wa kweli. Anamtoa katika ndoa yake kwa kumuongopea tu, kwa kuwa kamuona anapendeza mbele ya mume wake, anaanza kumuongopea, mimi nitakuoa, achana na mume wako, sijui njoo kwangu, sijui fanya hiki na kile, ili apate starehe. Basi kwa kuwa wanawake wengi wanaamini sana wanamume, hata kwa kumjua kwamba huyu sio wa kweli ama huyu wa kweli hawajui, basi wanakwenda. Wanapokwenda kule na haribu ndoa yako, ndoa inakuwa na migogoro, unaachika. Hatimaye mwanamume ambaye si la kweli hakuoi wewe. Anajiuliza na anakwambia tu, wakati mwingine mnaweza mkagombana na akakwambia tu, kama wewe uliweza kuachana na mumeo kwa ajili yangu, mimi nikikuoa je, si utaweza kuachana na mimi kwa ajili ya mwingine? Anakuchana. Basi unasema da, haya, unataka kurudi kwa mumeo, mumeo na tayari kashajipanga kivingine kabisa, ana mtu wake, ameoa mke mwingine, tayari wewe unabaki sasa kutangatanga. Lakini yote kwa sababu gani? Kwa sababu haukupata mwanamume wa kweli. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, wewe kaka, wewe dada, mwanamume wa kweli lazima uonyeshe thamani kwa mwanamke, uonyeshe kumthamini. Mwanamke anahitaji kuelezwa ukweli, mwanamke anahitaji kufafanuliwa maisha yakoje. Mwanamke ni mwanafunzi wa kudumu, kila siku anajifunza jambo jipya. Kwa hiyo usichoke. Na kisaikolojia inasema kwamba mwanamke na mwanamume kitabia mpaka waje kuzoeana inaweza ikachukua takribani miaka 10 ama 7 ama 6 ama 8, inategemea na upeo wa ubongo wenu ambao Mungu amewajalia. Kwa sababu kila mmoja amezaliwa kwake, kila mmoja ana tabia zake, kila mmoja amekulia katika ukoo wake, kila mmoja ana kabila lake. Kwa kila mmoja mnapokutana pamoja mmemechisha pale kwamba hapo unachukua Mruguru unachanganya na Mngoni, unachukua Mngoni unachanganya na Mchaga, unachukua Mchaga unachanganya na Mnyakyusa, unachukua Mnyakyusa unachanganya na Mdengereko. Basi unachanganya tu Mkwele unachanganya na Makonde. Hawawezi kufanana tabia hata siku moja, kwa sababu ni makabila tofauti yenye kacha tofauti. Hivyo unahitaji usome kila kukicha. Asubuhi ujue kwamba leo nimejifunza kitu kadhaa katika ndoa yangu. Leo nimejifunza mwanamume wangu mchoyo. Leo nimejifunza mwanamume wangu muongo. Leo nimejifunza mwanamume wangu mwizi. Basi utasoma vitu vingi, ukishaviona sasa, ukishavijua, basi vyenye kuvumilika vivumilie, visivyovumilika basi tafuta namna nyingine ya kufanya. Kwa hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo leo tumejifunza kumjua mwanamume wa kweli na nikakupa kinyume chake mwanamume asiyokuwa wa kweli anakuwaje. Kwa ndugu yangu mpenzi wa channel yangu, naomba tutafanya mwendelezo mkubwa tu wa masomo haya ya ndoa zetu na kujua nini kifanyike na tutatue vipi tatizo na tufanye nini Ili kuhakikisha kwamba ndoa zetu zinabakia na mahusiano yetu yanaelekea kwenye ndoa. Unajua shida ya mahusiano mengi hayana focus ya ndoa. Mahusiano mengi yana focus ya starehe tu. Na ndio maana utakuta mambo hayaendi kabisa, kwa sababu mahusiano yaliokuwa na focus ya starehe ni malipo tu, kwamba nipe nikupe, that is a business, ni biashara tu inafanyika hapo. Kwa maana mmoja akishindwa biashara, shughuli imeisha. Lakini mahusiano ambayo yanaelekea kwenye ndoa, lazima kuna vitabia ambavyo vinahitajika viwepo, vinahitajika vitumike, vinahitajika tujifunze kwa pamoja ili tufikie malengo yetu. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana kwa kupoteza muda wako kwa kupata elimu chache ambayo nilikuwa nayo. Mimi naitwa Mr. Mengi aka Kisiki, na kuomba usubscribe katika channel yangu hii ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu, video zangu nzuri kabisa, ili ujifunze. Na kama una swali lolote juu ya hivi ambavyo nimefundisha au jambo lingine lolote linalohusiana na mahusiano yako, ndoa yako, basi utanidondoshea comment pale, kisha utaniuliza. Hakuna shida. Nambari yangu ya simu ni 0712 17 69 10. Kwa ushauri zaidi unaweza ukanitafuta kwenye kunipigia ama kwenye WhatsApp 0712 17 69 10. Karibu sana, karibu sana. Usisahau kusubscribe na kushare. Asante, karibu.